Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein na wakati huu tunatazama athari za uvamizi kamili wa Israel huko Gaza kwa wakazi wake pamoja na Hamas. Kama ilivyotarajiwa na wengi, mkuu wa jeshi la Israel Eyal Zamir aliidhinisha mpango wa kuteka mji wa Gaza mnamo Jumapili ya Agosti 17. Zamir alisema jeshi litaelekea kutekeleza awamu inayofuata ya Operation Gideon katika ukanda huo. Wakati wa ziara yake katika ukanda wa Gaza, Zamir alionyesha kuwa vita vya sasa havina kikomo na ni sehemu ya mpango wa muda mrefu, akisisitiza kwamba jeshi lina wajibu wa kimaadili kuwarudisha nyumbani wafungwa walioko Gaza. Hapo awali Zamir alikuwa amefanya mkutano uliopanuliwa na kamandi ya kusini kujadili kupitishwa kwa mpango wa hivi punde wa kuikalia Gaza City. Mnamo Agosti 13, jeshi la Israel lilitangaza kwamba Zamir ameidhinisha wazo kuu la kimsingi la mpango wa kushambulia Gaza siku chache baada ya Baraza la Usalama la Israel kuidhinisha upanuzi wa operesheni ya kijeshi ndani ya ukanda huo. Lakini lipi hasa lengo la hatua hiyo? Wataalamu wa masuala ya Kipalestina na Israel wanakubaliana kuwa uamuzi wa kuikalia Gaza tayari umechukuliwa katika ngazi ya kisiasa ya Israel. Hata hivyo, wanaamini kuwa bado haijulikani ukubwa wa uvamizi huu utakuwaje, iwapo utazunguka eneo lote la ukanda wa Gaza au muda wake utakuwa upi. Kwa mujibu wa wataalamu hao, kifungu cha 5 cha azimio hilo lililoidhinishwa na mkuu wa jeshi la Israel la kuikalia kwa mabavu Gaza kilikuwa wazi katika mjadala wake wa lengo la kile ambacho uongozi wa Israel unakiita udhibiti wa Gaza, ambayo ni kuanzisha serikali ya kiraia katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Kwa maoni ya Netanyahu, kama yanavyoonyesha, hii inahusisha kugawa kazi na kusimamia ukanda huo kwa familia za Wapalestina na watu binafsi watiifu kwa Israel. Wakazi wa Gaza wanazidi kuwa na wasiwasi kuhusu aina ya mpango huo wa jeshi la Israel la kukalia kwa mabavu eneo hilo na kwa lengo inataka kufikia. Hii ni katika hali ambayo Israel inazidi kueneza propaganda na vitisho miongoni mwa wakazi wa Gaza, ikiwataka waondoke kabla ya operesheni hiyo kuanza, huku wakazi wakibakia kutojua wapi waende. Redio moja ya kijeshi ya Israel iliripoti kwamba jeshi litaanza kuwahamisha wakazi wa Palestina kutoka Gaza City katika wiki zijazo. Wakati huo huo, msemaji wa jeshi la Israel Avichai Adraee alisema Jumamosi Agosti 16 kwamba Israel itawapa wakazi wa Gaza mahema na vifaa vya makazi kuanzia Jumapili ya Agosti 17 kwa ajili ya maandalizi ya uhamisho kutoka maeneo ya mapigano hadi sehemu za kusini mwa ukanda huo. Kituo cha habari cha Israel i24 News kimenukuu vyanzo vya habari siku ya Jumapili Agosti 17 vikisema kwamba jeshi la Israel limechagua eneo kusini mwa mhimili wa Morag karibu na Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza kama eneo la kambi ya makazi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao kabla ya kuanza kwa uvamizi wa Gaza. Kulingana na idhaa hiyo, Israel itahamishia mamia ya maelfu ya Wapalestina katika kambi hiyo. Shirika la habari la Reuters limenukuu vyanzo vya habari na linaripoti kwamba mpango wa kijeshi wa Israel unaweza kuchukua wiki kadhaa au baada ya miezi kukamilika, haswa ikizingatiwa hitaji la kuwahamisha raia kutoka maeneo ya mapigano. Uhamisho huo unatarajiwa kuendelea hadi mwezi Oktoba. Kumekuwa na upinzani katika serikali ya Netanyahu na anazidi kujitetea ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi. Sauti zimekuwa ni nyingi. Sauti za familia za mateka wa Israel huko Gaza zinaendelea kupaa zikitaka kusitishwa kwa vita na kurejeshwa kwa mateka wao. Wakati huo huo, mwendesha mashtaka wa kijeshi ametoa onyo la wazi la matokeo ya kisheria ya kuteka maeneo makubwa ya ukanda wa Gaza, akisema kuwa jukumu la Israel la kutoa huduma za kimsingi kwa idadi ya watu itaongezeka kwa kiasi kikubwa na hivyo kusababisha shinikizo kubwa kimataifa. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa upande wake alitetea mpango wa Israel kuchukua udhibiti wa kijeshi katika mji wa Gaza wakati wa mkutano wa awali na waandishi wa habari, akisisitiza kwamba hakuna njaa katika ukanda huo. Anasema, kinyume na madai ya uongo, hii ndiyo njia bora ya kumaliza vita na njia bora ya kumaliza vita haraka. Hivi ndivyo tunavyomaliza vita. Lakini ni nini changamoto nyingine ambayo sasa inawakumba wa Israel? Moja kati ya changamoto ambazo zinawakumba wa Israel kwanza ni kuibuka kwa makundi mengine. Limeibuka kundi la Islamic Jihad ambalo linaendeleza mapambano wakati ambapo Hamas imetulia ikiangalia ni nini ambacho utawala wa Israel na majeshi yake unafanya.
Kundi hilo mnamo siku ya Alhamisi liliua askari zaidi ya 50 wa Israel ambao walikuwa katika doria na katika mpango wao wa kuendeleza operesheni yao ambayo ni katika kuwaondoa wakazi wa ukanda wa Gaza. Lakini kundi hili si moja tu. Wachambuzi wa mambo wanasema yataibuka makundi mengi na kusababisha mapambano makubwa ndani kabisa mwa Israel na hatimaye pengine ama kutekwa kwa Israel wengine ama kuuawa kwa raia wasiokuwa na hatia. Na ndio maana yameibuka makundi mengi ya raia ambayo yanaandamana juu ya kumtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aachane na mpango wake wa vita huko katika ukanda wa Gaza na kufanyike mazungumzo ili tu kuhakikisha mateka walio chini ya Hamas wanarejeshwa nyumbani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.